Hutahiniwa kwenye kheri na wakafeli kwenye kheri. Na ya shari ni yale ambayo huyapendi, hupendi, huyapendelei, mabaya, magumu, lakini yeye atakupa. Hupendi kuumwa, atakupa maradhi. Na hakuna anayejaza fomu akasema mimi nipe homa, siku nyingi sijaugua. Nasikia kuugua unapata thawabu, unafutiwa dhambi. Hata kama hilo una hakika nalo, huombi maradhi, lakini yeye mwenyewe akiamua atakupa maradhi, kufilisika, umasikini, kuonewa tu, hujatenda kosa, anakupima nawe pia. Kwenye jambo la kheri atakupima na kwenye jambo la shari atakupima, aangalie ustahamilivu wako, utiifu wako, unyenyekevu wako, wepesi wako wa kurejea kwake kumuomba. Anakupima kwa yote. Kwa hiyo lolote lile katika jambo zuri au baya, akiamua anaweza akakupimia. Sasa litakapokufika wewe hilo zuri au likakufika lile baya, wewe hapo kinachohitajika kwako ni taa. Ulipokee lile zuri hali ya kuwa unajua hili ninajaribiwa na ninaangaliwa. Kwa hiyo basi, madam nimeagizwa, nishapewa pesa, toa katika njia ya Mungu, natoa. Lakini akili yako itakwambia we vipi utatoa tu vipi bure bure, si ndo unapunguza mtaji? Utaambia agizo, natekeleza agizo. Tena mwenyewe akiridhika na wewe nini akulipe baadaye, mwenyewe akitaka atakulipa hapa hapa duniani, utakuja kucheka baada ya muda. Sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alikuwa ananitahini, nilikuwa naona uzito, lakini baadaye kanilipa, naona faida yake. Au unaweza kuambiwa jama, kuna maadui wanakuja kuharibu dini yenu, piganeni. Sema ya nini tena kupewa amri kama hii bwana? Kama wanakuja kupiga bwana, sisi tutakubaliana na wanavyotaka. Wakija wale wanasema dini yenu wacheni, fateni taratibu za nchi. Tumekubali mheshimiwa, mnafuata taratibu za nchi, dini inakufa. Kwa Mungu mmefeli. Duniani mshapata salama, sawa, mnaenda na yenu, mnafanya kazi zenu, biashara zenu zinaenda, hamna tatizo, lakini kwake mmefeli. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mumefaradhishiwa. Kutiba alaikumul qitalu kama ilivyo kutiba alaikumus siyam, phrase ile ile. Nyinyi waumini mmefaradhishiwa funga, fungeni, mnafunga. Tena akili yako ikwambia, tazama unajitesa na njaa, vyakula unavyo. We isikilize akili, usitekeleze agizo. Na hivyo hivyo imekuja kutiba alaikumul qitalu, mmefaradhishiwa vita. Kupigana vita ni faradhi, lazima mpigane kwa kuilinda dini ya Mola wenu. Nyinyi ndo wenye dini, ndo mnaotekeleza, lakini dini ni yake, ndo mwenye huu mfumo, anataka muulinde, muhami. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita, lazima mpigane kuilinda dini, hali ya kuwa aliyefaradhisha anajua kuwa vita vinachukiza kwenu, si kitu kizuri. Anajua si kitu kizuri, angetaka angelinda mwenyewe, angewadhibiti mwenyewe makafiri wake, lakini kakuamrisheni nyinyi mpigane nao. Wa asa an takrahu shay'a, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairul lakum, kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu nyinyi, kwenu kheri hiyo, ingawaje baya. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda jingine likatokezea mkalipenda sana jambo jingine, wa huwa sharrul lakum, kumbe hilo mnalolipenda ndo shari yenu ya kukuangamizilieni mbali. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui. Kwa hiyo Mtume katika mafunzo mengi alikuwa anawafunza watu waumini wa wakati wake, alikuwa anawaambia fa idha azamta fatawakkal ala Allah, unapoazimia jambo, unataka kutoa azimio la jambo, basi tawakkal kwa Allah. Nataka nifanye jambo fulani, lakini roho yangu nzito, zuri lakini lina faida, lakini gumu, basi fanya, alafu utawakal kwa Allah kama hilo jambo ni kheri. Kwa hiyo kutawakal ni kuto kuangalia kwa akili yako hasara gani au faida gani utapata. Tekeleza kwanza agizo, madam ni agizo halali, alafu yeye mwenyewe uliyemtekelezea agizo ana ridhaa yake na hiari yake kukufanyia favor gani hapa duniani na huko unakokwenda pia. Kwa hiyo waumini wanatawakal kwa Mola wao, Hata ukiwatisha kwenye jambo la kutisha, wanasema sisi hatutishiki, tutatekeleza agizo kwa ajili ya Mola wetu. Hata ukawavunja moyo kwenye jambo la kuvunja moyo, hawavunjiki moyo, maadam tu wanachokifanya wana uhakika nacho kuwa ni sawa, wanatawakal kwa Allah. Kwa hiyo Muhammad na walio pamoja naye ndiyo tabia yao ilivyokuwa. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammadi ni mjumbe wa Allah na walio pamoja naye waliomkubali wakampa ushirikiano, walishikamana naye vizuri, wakawa ni majasiri dhidi ya maadui zao, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Sio sisi, sisi ni maadui wenyewe kwa wenyewe, hatuelewani, hatufahamiani, misikiti ina fomula tofauti, hotuba za Ijumaa ni mabishano tu. Akisimama khatibu huyu kusema jambo, khatibu wa msikiti jirani anajibu mapigo siku ya pili. Kitabu chao kimoja, hawana sifa ya Muhammad na watu wake, weshamkataa. Kama walikuwa ni watu wa Muhammad, wanajua kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kunasihiana, kupatanishana, wanajua ndo walivyoambiwa, lakini wametoka kwenye utaratibu. Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, katumwa kwenu. Walladhina maahu, na watakaokuwa pamoja na yeye waliomkubali, sifa yao ashidau ala alkufari, ni majasiri mashupavu kweli kweli kwa makafiri. Ruhamau bainahum, lakini wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndani ya kule kukubaliana, kuhurumiana, kuvumiliana, ndani yake ndo mna hiyo kutawakal ala Allah. Ana tabia mbaya kaniudhi, lakini ndo binadamu, nimemsamehe. Unamuita, mnazungumza, mnaelekezana, mnaamrishana, mnakatazana, mpaka mnawafikiana. Tolerance ni jambo muhimu sana, inahitajika. Sio maamuzi ya busara kusema mi na yule sitaki tupatane wala tusipatanishwe wala sitaki kukutana naye hata katika vikao. Si ustaarabu. Ustaarabu wa waumini ni kwamba wanasihiane, wasameheane, wapatanishane. Ndio ustaarabu wa dini yao, wasameheane. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wenyewe kwa wenyewe. Tarahum rukaan sujada, utawaona wanarukuu pamoja, wanasujudi pamoja, wanashikana vizuri kwenye sala za jamaa, kama walivyo wamoja kwenye safu, na nyoyoni mwao wako wamoja hivyo hivyo. Katika kauli nyingi ambazo zimepokelewa, Mtume alikuwa anapowapanga watu safu za sala anawaambia kwamba sawu sufufakum wala takhtalifu, pangeni safu zenu sawasawa, musikhtilafiane, fayakhtalifa qulubukum, kwa kutofautiana kwenu kwenye safu.